Na kama unavyoona uso wangu wenyewe una bashasha kubwa sana kwa jinsi ya kikosi chetu jinsi kilivyokaa.
Najua kwamba nyuki wapo hapo kwa kiasi kikubwa, lakini haikuzuii wewe najua umekuwa mtaalamu sana katika uzoezi wa kujua nini kipo kwa mashabiki, nini kipo kwa kocha, zile tactics walizokuwa zisubiri kabla ya mchezo, nadhani uko nazo,
Tumeleta usajili mpya na watoto wadogo. Hivyo basi kwa siku hii ya leo nahisi kabisa wanasimba wanaenda kufarijika sana na matokeo mazuri ambayo tutayapata kwenye mchezo wa leo.
Lakini wanasema leo wana Simba wanaingia kama second chance, kwa maana ya kwamba wanaingia lakini wanaingia na hofu.
lakini moja na haya, hali ikoje hivi sasa pengine mvua ile kiasi gani, uwepo wa mashabiki katika maeneo husika?
Hii inatokana na nini kwa upande wako?
Na hofu labda kwa mashabiki ambao wachanga, lakini kwa sisi hatuna hofu kwa sababu mpira ni plani.
Naam, asante sana Patrick Nyembera kutoka hapo studio, lakini niseme tu asante Benjamin Mkapa, asante Dar es Salaam, asante mashariki mwa Tanzania, asante pia katikati mwa Tanzania kwa maana ya Kigoma, nyanda za juu kusini, kaskazini mpaka kanda ya Ziwa.
Na plani ya mpira inahusisha kwa mabenchi yote ya ufundi ya pande zote mbili. Sisi tumejipanga vizuri kupitia mchezo wa hii leo. Hivyo basi nadhani na matumaini makubwa sana na timu yangu na usajili wetu wa safari tuliofanya, tuna wachezaji wadogo wadogo, tuna Chazi ya Wawa, tuna Joshua Mutale,
Nashukuru nyote ambao mmeamua kutega masikio, lakini pia kutazama mechi hii kubwa kiuhalisia. Huu ni mtoko Patrick, kama ambavyo unafahamu, siku ambayo inazikutanisha mechi ambayo inazikutanisha timu ya Simba na Yanga kwa Dar es Salaam huwa ni mtoko bahati kwa watu wengi, hasa wanaopenda
labda Elvis Barua pale, tuna watoto wadogo wachanga wengi sana ambao naamini kabisa watatupa matokeo chanya kwenye mechi hii ya leo.
Lakini inaonekana kwamba safari hii umefanya usajili na ulikutana kwenye ngao na mtani wako si Yanga alikupiga tena.
kandanda.
Je, usajili huo unaenda kufanya kitu gani kwenye mechi ya leo?
Lakini kuna mengi ambayo tumeendelea kuwaletea hapa tangu saa 3 asubuhi, na cha muhimu cha kumjuza mtazamaji ni kwamba majira ya saa 4 kwenda saa 5 kulikuwa kuna kimvua kidogo kimepiga na kikapoa kidogo saa 6 mvua ikaanza tena na imepigapiga mpaka saa 8, lakini haikuwa mvua ambayo itasimamisha ama itastopisha mchezo huu kuchezwa.
Au ukiangalia ile mechi iliyopita, sisi hapa mtani tumemshambulia sana, tumemshambulia sana mtani. Hata hivyo kuna nafasi, kuna chances nyingi sana tumezipoteza, ikiwemo labda kuna chance ya dakika ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni finishing kabisa ya kumaliza mchezo ndani ya dakika za kwanza kabisa, isipokuwa tusema finishing. Finishing kwa timu ya Simba kwa mwanzo ilikuwa sio nzuri. Tuna Ateba pale, tumemleta kijana Ateba, natumaini kabisa leo zikitokea nafasi kama zile ana finish mapema.
Kama ambavyo tunafahamu kwamba mara nyingi mvua ikiwa kubwa ama ikiwa imezidi, unaona kuna watu wanakausha uwanja ama kuna namna maji yanaondolewa, lakini.